Amini umepona. Sasa kishuhudia kwamba nimepona. Usitake paka kwanza uanze kutembea vile ulivyokuwa unatembea, uanze kuendesha gari, uanze kufanya, uanze kusema kwamba naanza kumshuhudia Mungu kwamba amenitendea. Hapana. Mshuhudie kwa kile kile alichoanza kukufanyia kidogo kidogo, kwa sababu Mungu yupo kwenye operation kwa Adolf, anaenda kidogo kidogo.
Amen.
Kwa jinsi ambavyo mama yake anapoendelea kushuhudia, ndivyo ambavyo Mungu anaendelea kutenda matendo makubwa kwake. Kwa hata sisi pia tunajifunze kupitia kwake. Endelea kushuhudia kwa kile kile ambacho kidogo Mungu ambacho amekutendea. Mungu atakushuhudia zaidi ya vile unavyowaza wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi kipindi tuko pamoja na Pastor John, baba yetu wa kiroho. Kuna wimbo alipenda sana kuimba. Huu wimbo alikuwa anaimba akiwa anamaanisha kwamba tumetoka kwenye maisha ya kawaida ya wazazi wetu, baba na mama, lakini sasa hivi tunalelewa na Yesu Kristo.
Na Yesu Kristo.
Alikuwa anaimba baba na baba lea mimi, sasa ni zamu ya Yesu, baba na walinilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu.
Baba na mama walinilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama walinilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu.
Shangilia ala
Shangilia Yesu analea, Yesu analea, shangilia Yesu analea, Yesu analea, shangilia Yesu analea, Yesu analea, shangilia Yesu analea, Yesu analea.
Yesu anale, shangilia Yesu anale, Yesu anale, shangilia Yesu Yesu anale, shangilia Yesu analea, Yesu analea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Katika huu wimbo baba alikuwa anamaanisha kwamba wakati wa baba yake na mama yake kumlea ulishapita, ulishaisha.
Amen. Uliisha
Sasa ni wakati wa yeye kulelewa na Yesu.
Yesu Kristo.
Alijitoa, sasa Yesu nilee. Wakati wa baba na mama kunilea, ndio wazazi wangu wapo, ila sasa ni wakati wako wewe kunilea. Kwa na sisi tuamini ya kwamba baba yetu, mama zetu wametulea, tumefika hapa. Sasa wakati huu kwenda huku tumwachie Yesu. Yesu ashughulike na maisha yetu, Yesu ashughulike na familia zetu, Yesu ashughulike na kila kitu chetu.
Amen. Amen. Amen.
Kwa ukipatwa na kitu usikimbilie kwanza, mama naumwa, mama wezi wamenivamia, mama nimepata ajali.
Amen.
Hapana. La kwanza iwe ni Yesu. Kitu cha kwanza iwe ni nini? Yesu. Muite kwanza Yesu. Yesu awe wa kwanza moyoni mwako. Baba na mama wafuatie baada ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ili uweze kuwa mtoto wa Yesu Kristo. Pastor John alikuwa anasema muite Yesu Kristo kwenye maisha yako. Mkiri Bwana, mkiri Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Utafanyika kuwa mwana. Ndio maana kwa napenda kuimba huo wimbo. Kwa hiyo ukishamkiri Yesu Kristo umefanyika kuwa mwana wake. Kwa malezi ya kama mwana wa Yesu Kristo atakulea yeye, sio baba na mama hao wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. MC Toby, tunaomba dada Adela, tunaomba utendee haki huu wimbo.
Na amen.
Kwa kweli. Utendee.
Baba na mama walinilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama walinilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Mama walinilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama walinilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama walinilea, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama walinilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama walinilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama walinilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Shangilia Yesu analea, Yesu analea, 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 shangilia Yesu analea, Yesu analea. Baba na mama walinilea, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama walinilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama walinilea mimi.
Ni zamu ya Yesu, baba na mama walinilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Shangilia, Yesu anaponya. Yesu anaponya, shangilia, Yesu anaponya. Yesu anaponya, shangilia, Yesu anaponya. Yesu anaponya, shangilia, Yesu anaponya. Yesu anaponya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ningependa kuna ushuhuda au kuna mambo makuu ambayo aliwatendea watumishi wake. Pastor John tunatambua kuwa alitenda kazi pamoja na watumishi. Alipokuwa inaifanya kazi ya Bwana, alikuwa na watumishi wake, alikuwa na mashujaa, alikuwa na wachungaji, watumishi alikuwa nao. Lakini kitu pekee alichokuwa anatuasa na kila siku alikuwa anasema unyenyekevu. Tuwe watu wa unyenyekevu. Ukiwa mtumishi wa Mungu, nyenyekea. Nyenyekea. Yaani kuna mahali pengine unawezekana kabisa mtu kaja, nyenyekea. Usitake kuwa juu kwamba najua. Hapana, nyenyekea. Na hakuwa mwepesi wa kushauri sana Pastor John, ila alikuwa ni mwepesi wa kuambia hebu tuombe. Sasa nimkaribishe mtumishi wa Mungu ambaye alitenda kazi pamoja na Pastor John kwenye huduma yake kipindi yuko hapa duniani, aliweza kutenda kazi na mtumishi wake. Baada ya hapo tutapata na watumishi wengine ambao alitenda kazi pamoja nao. Nimkaribishe Pastor Raphael. Karibu Pastor. Karibu Pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kweli ninao ushuhuda, ila pili alitangulia mzee wetu, mzee Katule, alisema unaweza ukasema baba anampenda fulani ukajua anampenda zaidi. Ilikuwepo siku moja nilikuwa kwenye majukumu ya kikazi, lakini sikuwa sehemu salama sana. Nilipigiwa simu sana, namba ngeni, namba ngeni. Mwisho wa siku nadhani ni ani tunakumbuka hii kitu. Ukaambia hiyo simu pokea, baba ndo anakutafuta.
Ndio Pastor.
Ilikuwa ni siku ya huduma, Ijumaa nadhani, huduma ya yule mtu mmoja mmoja.
Moja mmoja, ndio.
Nadhani kuna kitu aliona.
Ndio.
Nilipigiwa na namba ngeni zaidi ya tatu. Mara ya mwisho nikapata message nadhani ya Anet, akaniambia hizo simu anayekutafuta ni baba.
Amen.
Nilivyopiga alipokea, japokuwa alikuwa anahudumia watu mtu mmoja mmoja. Akaniambia Rafaela, ana mtoto anaitwa Rafaela. Mimi naitwa Rafael. Huwa anapenda kuniita Rafaela. Siku zote tukisema Rafaela mimi, kwa sababu ana mtoto
Pastor usinikumbushe hilo jina.
anaita Rafaela. Nikamwambia namba, akaniambia uko salama? Nikamwambia ndio. Akaniambia damu ya Yesu ikufunike. Nikamwambia amina baba. Nataka kuzungumzia kwa eneo la upendo. Unaweza ukafikiri hayuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe kabisa kabisa.
Amen.
Lakini niende kwenye eneo la ushuhuda. Nilishaumwa. Ngoja nimuite mke wangu aje hapa. Njoo.
Mama. Mama.
Nilishaumwa nikalala chini wiki tatu. Tatu. Wiki tatu chini. Sikulala kitandani, sebleni pale. Wengine mnamfahamu mtumishi wa Mungu anaitwa Emmanuel. Yule ndo alienda kuninunulia godoro, yale magodoro ya shule ya wanafunzi yale. Yeye ndo aliyeninunulia godoro. Kwa nilikuwa nalala sebleni chini wiki tatu. Ile wiki ya tatu ilikuwa siku ya Jumapili. Yalitokea matukio mbalimbali ndani ya wiki tatu. Mengi tu. Baba alikuwa anaendelea tu kunitia moyo, Rafaela songa mbele. Nikamwambia amina baba. Ile Jumapili ya wiki ya tatu, mke wangu akaniambia hapana.
Huwa kwa matibabu ya kimwili naendaga Kairuki. Na mimi ni mgumu sana wa hospitali, mgumu sana. Kachukua begi kaweka nguo zangu zote. Tunaondoka kwenda wapi? Kairuki. Majira ya mchana nikawaambia gari lielekee Mbezi kanisani. Sasa mimi ndio nikawa kiongozi wa msafara, natoa amri, gari lielekee wapi? Mbezi. Nimefika pale, ibada imeisha. Kama kawaida wale ving'ang'anizi aondoke, unang'ang'ania baraka. Washakaa hapo, baba yuko juu ofisini. Akaambiwa Rafaeli amefika. Kwa hiyo wale wamekaa ili waonane na nani? Na baba. Nikaona baba ashuki. Wakati huo alionipokea nje ni Baraka, yule bonge. Na yumba tumeingiza mkono hivi, unaweza kufikiria labda upendo fulani, lakini ananiendo. Nikamwambia Baraka, mimi naenda juu huko. Kukaa kidogo, baba akateremka. Hakuniuliza chanzo cha tatizo. Alisimama akaweka mkono juu ya utosi wa kichwa changu, akamkumbusha Mungu sadaka nitoazo na kile kikumi. Baada ya hapo akapiga goti, akaweka mkono. Shida ilikuwa hapa, akaweka hapa. Ani pale ndo alinimaliza kabisa. Alipoweka mkono akaomba. Alivyomaliza kasimama na panda ngazi anaenda ofisini. Tulivyotoka nje nikaambia geuza gari nyumbani.
Amen.
Geuza gari nyumbani. Kwa hiyo nikamwambia hakuna, nilikuwa na sababu.
Amen.
Sijamuelezea chanzo cha tatizo japo anajua naumwa. Amefika ameenda paka sehemu husika. Natafuta nini Kairuki? Nikarudi nyumbani. Nilikuwa sili, nikila tumbo linaumuka, linaumuka, linaumuka. Siti kitu chochote kile. Nikawaagizia, kanileteeni kuku wa kuchoma. Kaletwa nusu. Nikala. Kuanzia siku ile, kuanzia siku ile sikurudia kidonge mpaka ninavyoongea sasa. Sikumeza chochote kile. Na ndio ulikuwa mwanzo na muujiza wa uponyaji wangu. Namshukuru sana Mungu kwa kupitia mikono ya mtumishi wake. Niko hivi nilivyo ni kwa neema ya Mungu kupitia kwa mtumishi wake. Nimefanyika uzima, nimefanyika afya, nimefanyika uponyaji kwa ajili ya mtumishi wake.
Amen.
Wengi walishahesabu kwa heri. Kwa asili maisha yangu mimi yana vita. Hii alama unayoiona hii, day one ya kuzaliwa hii, siku tu ya kuzaliwa ya kwanza nilizaliwa kwa operation. Nadhani kipindi hicho hata hawajui, wanachana tu tumbo, wakalamba kisu. Lakini mama aliniambia, walisema ikipita dakika 8 damu haijapatikana, mama na mtoto hakuna. Ni vita tu. Sasa anaendelea kuyakumbuka maneno yake ambayo huwa anatuambia, mshike sana Yesu, kamate Yesu ndio kila kitu. Lile neno huwa nalitafakari mimi. Kwa nini baba anasema mshike Yesu? Yesu huyu ana nini? Ni nani huyu? Lakini namna ninavyotafakari lile neno linanikumbusha kwamba kumbe Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ndio aliyetumwa kuukomboa ulimwengu huu.
Amen. Amen.
Kumbe Yesu ndiye mwenye nguvu ya ukombozi. Unapomshika Yesu akakaa ndani yako, maana yake kila eneo linalohitaji ukombozi kwenye maisha yako litakombolewa, kwa maana mwenye nguvu ya ukombozi anakaa ndani yako, anatenda kazi ndani yako. Mshike sana Yesu, usimwache.
Amen. Amen.
Ninamshukuru Mungu hata kwa maisha ambayo alimpa baba yetu.
Kwa sehemu moja ama nyingine, kile ambacho alikiweka ndani yake kimetumika kutenda kazi katika ulimwengu huu wa walio hai. Mungu amemtumia
Amen.
kabisa.
Amen.
Mungu afanyaje? Mungu amemtumia. Kuna wakati nawaza nasema ingekuwaje? Watu walikuwa wameshahesabu kila kitu. Ndio. Kwa heli. Na ukiniona unasema hapa hanyanyuki mtu. Ila Mungu alimtumia yeye. Niko hivi nilivyo. Mungu alimtumia yeye kunifanya hadi hivi leo niko hivi nilivyo.
Amen.
Lakini alikuwa ni baba mwenye upendo, ni baba mwenye ukarimu.
Sana. Sana.
Sio huduma ya kiroho tu, hata ya kimwili ukiwa umekwama anaubeba mzigo kama wa kwake.
Hakika. Hakika.
Labda kama wewe ulikuwa una njia zako tu, njia zako.
Kabisa.
Lakini ukiwa muwazi kwake, anabeba mzigo kama wa kwake.
Hakika.
Kabisa? Kabisa. Bila kujali una uwezo wa kurejesha au la, ila atakusikiliza.
Kabisa. Amen.
Kwa sehemu ambayo Mungu atamsaidia na kumpa nguvu, atakusaidia.
Amen.
Kwa hiyo alikuwa ni baba wa kipekee kabisa. Tuna kila sababu ya kujivunia yeye kwamba Mungu alitupa. Mimi namfahamu vizuri sana tu, hata kabla ya kuja Mahanaim alikuwa kwenye zoni ya Pugu kule Gongo la Mboto, nilikuwa nikiabudu naye mpaka akaja kwenye huduma ya Mahanaim. Namfahamu vizuri tu, hajawahi kubadilika hata alivyokuwa kule, ni hivyo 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 hivyo, mwenye upendo, mwenye furaha. Hata kama umemuuzi, kule kumuuzi kwako hawezi akakuonyesha. Ni roho ya kipekee ambayo Mungu aliiweka ndani ya ule mwili. Ni roho ya kipekee ambayo Mungu aliiweka ndani ya ule mwili. Sasa nini maana yake? Tuko hapa, lakini alitangulia kusema mzee wetu, wengi hawapo ambao wamepita kwenye mikono ile ambayo Mungu aliitumia kutenda kazi ya miujiza. Aliye mgonjwa, aliye dhaifu, aliye na shida, aliye na laana nyingi zimevunjika kupitia mikono ile. Lakini tuliopata nafasi wachache tunaendelea kutoa shuhuda zetu ambazo Mungu alimtumia mtumishi wake tukafanyika uzima. Sasa hata wewe inawezekana huyu mama aliona dakika ya mwisho hapa, sasa ngoja tuende tukaone na vipimo vya hospitali. Lakini kuna kitu kilinisukuma mimi kwanza kanisani. Kilichofanyika kanisani nikaona sina sababu ya kwenda kule. Nina sababu gani? Ameenda sehemu husika, nirudi nilikotoka. Na kwa kupitia imani ile nikapokea uzima na uponyaji. Amina, amina. Isingekuwa hivyo, pengine leo hii nisingeweza kusimama mbele yenu na kuyazungumza haya ninayoyazungumza kabisa. Ndio maana tumshukuru sana Mungu aliyeweka haya kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Si juu ya damu na nini?
Na nyama.
Bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini?
Ya pepo wabaya wa roho.
Wa roho. Ukishindana hilo eneo katika ulimwengu wa roho unapokea. Na ndio maana nikakwambia nilikuwa mbali, lakini yeye alionyeshwa. Alikuwa rohoni. Akaniuliza uko salama? Nikamwambia baba niko salama, damu ya Yesu ikufunike. Nashangaa wewe usiyetaka kutumia damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikufunike.
Nikatamka neno moja, amen. Nikaendelea na kazi yangu na nikaendelea kuwa kwenye mikono salama. Lakini pia nashukuru, maana hata hili ni tendo la shuhuda. Wako ambao pengine hawakuweza kupata kibali hicho. Lakini pia namshukuru Mungu. Nilipata nafasi siku mbili, siku ya Jumanne na siku ya Jumatano. Ya Jumanne nilikuwa naye mpaka saa 3 nikaondoka. Jumatano nikawa naye, ambia Rafaela tumeshinda, ngambia amina baba. Baadaye akamwita Oswald, Oswald tumruhusu Rafaela aende. Nikamwambia amina baba. Nashukuru pia kwa kibali hicho ambacho Mungu ni yeye aliyekiachilia. Baada ya hayo tuendelee na ule msemo wake, tumshike sana Yesu. Tumshike sana Yesu. Akikaa ndani yetu, yeye ndo kila kitu. Unatafuta miujiza, miujiza iko kwa Yesu. Unatafuta uponyaji, uponyaji uko kwa Yesu.
Amen. Amen.
Viko kwa Yesu.
Amen.
Ile miujiza unaohangaika naye, ukimshika Yesu vyote anavyo. Uponyaji pale, uzima pale, afya pale, mtaji pale, ndoa pale, uzao pale, kila kitu pale.
Amen. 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 Amen.
Mshike yeye.
Amen.
Hilo neno endelea nalo, mkamate, mkamate kweli, utayaona mengi.
Amen. Hakika. Amen.
Basi baada ya kuyasema hayo, nawapenda sana. Mungu aketie mahala pa juu aendelee kuwa pamoja nanyi kuanzia saa hii.
Amen. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Enyi Wagalatia, ni nani aliye waroga? Pastor John alikuwa akitumia sana hiyo, akifundisha akaona labda muelewi, akafundisha tena na tena, anasema enyi Wagalatia, afu mwishoni anamalizia sio mimi, sio mimi, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mimi yapo machache ambayo mtumishi Pastor John alimtumia Mungu pia kutenda kwenye maisha yangu pia. Nikiwa natumika pale, nikiwa natumika pamoja naye kanisani Pastor John kwa muda mrefu nilitumika naye kanisani, lakini iko siku moja, siku ile nilipata kama ataki ile siku, kwa sababu mimi nilikuwa nasimama muda mwingi kanisani, nikapata ataki uti wa mgongo, nikawa nashindwa kusimama wala kukaa. Ile siku nakumbuka ilikuwa Jumatano kanisani, ilinishika sana. Alikuwa anaona na mtu mmoja mmoja, nikamfuata nikamwambia, Pastor, acha niende nyumbani kama najisikia vibaya sana. Akasema kuwa na amani. Alikuwa anapendaga sana kusema kuwa na amani. Sasa kuwa na amani tu, nisubiri pale. Kakae ofisini. Wanaopajua pale kuna ofisi ya chini pale. Nikaenda kukaa. Ila maumivu yalikuwa makali sana, ikabidi nilale. Nikalala hivi. Pastor akaombea, akaombea kwa muda mpaka muda sana, afu akaja ofisini akaniombea. Nafikiri kunyenyekea, alikuwa ananyenyekea sana. Akapiga magoti. Ukilinganisha umri wangu na wake ni mkubwa, ila alipiga magoti. Afu akaniwekea mkono hapa, akawa ananiombea. Na pastor alikuwa ana style, haombi sana, haombi muda mrefu sana, anaomba kidogo tu. Yaani kuna nyakati unaweza, pastor umemaliza? Akwambia ndio hivyo, imekuwa, amini. Basi pale kipindi anaomba mkono ameweka, yale maumivu naona kama yanaachia, yakawa yanaachia. Nikakaa pale, akasema subiri tena, bado dozi ya tatu, ya pili. Akaenda nje tena, akaendelea kuombea, kuombea, kaombea. Mwishoni amemaliza kufunga pale, tunataka kuondoka.
Karudi tena ofisini juu, akaniombea pale tena. Nikawa naona kama najisikia vizuri, lakini simwambii kama najisikia vizuri. Naona au ni naota kidogo, kwa sababu maumivu yalikuwa makali. Acha nisiseme kwanza, nione kwanza kama dakika kadhaa, afu nitamwambia kwamba najisikia vizuri. Kamaliza tulikuwa tunatoka, nikamwambia pastor, nikamwambia pastor, moto wako mkali. Nilimwambia hivyo, moto wako mkali. Sasa mbona kama na pameachia? Akacheka, anapenda kucheka, akacheka akasema ndio hivyo imekuwa. Nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani usiku ile hali kama, lakini baada ya pale ofisini pale alielekeza jambo. Alisema hivi, unajua magonjwa hapo, na alikuwa asharudia kukufundisha. Akasema kuna magonjwa aina mbili. Yapo magonjwa ya kawaida ambayo ukitumia Panadol na nini zile unapona. Yapo magonjwa ambayo yametumwa, hayo hatutumie Panadol na nini huponi. Hayo ni kwa Yesu pekee. Akanambia hii ilikuwa sio ya kutumia, kwa sababu nilimwambia acha nikapige x-ray, kwa sababu ili kidogo akili ni uti wa mgongo na umri, nikaona hapana, acha niende hospitali. Pastor akasema utaliwa hela bure. Nikasema sawa. Kwa akanielekeza hicho kwamba yapo magonjwa ya kawaida ambayo unaenda hospitali unatibiwa na unapona kabisa. Ila yapo magonjwa atutembee pote, wapi uende pote, huwezi kupona, kwa sababu hayo ni mapando yamepandwa. Yuko Yesu ambaye anaweza kuyatoa tu pekee. Nikamuelewa sawa, lakini akaniambia ukisikia muamini Yesu. Kwa usiku nikalala, ikaja ile hali pap, ikanibana. Nikasema okay, pastor alisema hao ni watu tu watanikoma, na mimi acha niombe. Niliomba mle ndani, nikaomba mle ndani, nikiwa naomba, nikiwa naomba, panaachia. Unakuwa unaona kabisa kama panaachia hivi. Nikasema kumbe dawa ndo hii tu ya kuomba, basi hamna shida, tutapambana nao. Nikaendelea hivyo, nikaendelea. Hali ilikuwa mbaya sana kwa sababu Jumapili yake sikusimama. Mimi huwa nasimamaga, nilikuwa nasimama kanisani, sikusimama kwa sababu ya ile hali. Muda ukaenda, nilikuwa nimeimarika, nikaimarika, nikaimarika, nikakaa sawa. Hii kitu hamna mtu ambaye alikuwa hajui. Lakini kuna siku moja nilikuwa nyumbani kwake Pastor John. Mama yangu Mama Mwenda alikuwepo ile siku. Akamtolea mfano akasema, mama huyu alikuwa anaumwa. Alikuwa anaumwa, yeye alikuwa hawezi kutembea. Akamwambia kwa kila ambacho yeye alikuwa nacho, akasema na mimi Mungu atafanya. Kwa Pastor John kupitia pale mimi kwa ni uponyaji wangu, kitu ambacho mimi kisaikolojia kilinitesa sana. Nikasema hapa basi kama ni uti wa mgongo, huwa nawaona uti wa mgongo hauna namna ya kuungwa. Kama umeathirika huu, basi mimi shughuli yangu kwa heri, nitakuwa wa kutembelea wheelchair na umri nilionao basi tena. Lakini Pastor John alimtumia Mungu kwenye hilo, akawa ametenda na nikapona. Mpaka leo hii nasimama, naweza nikasimama, naweza nikakimbia pote, hata kilomita 50 nakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli matendo, vitu vingi sana mtumishi wa Mungu ametumika na watumishi wake, na mtumishi yoyote yule aliyepita kwenye madhabahu yake Pastor John aliyokuwa anaitendea, anafanya kazi mahali pale. Yoyote yule aliyefanya kazi na Pastor John kwa muda mrefu kidogo, kumjua huyu ni wake ni kitu kirahisi sana, au kujua huyu kweli Pastor John alikaa naye, hata kama ni muumini wa kawaida, ukimwona na unyenyekevu, kwa sababu Pastor John hicho kitu alikuwa anakikomalia sana. Shuka tu, shuka, shuka tu. Ukimwona mtu mtumishi wake ananyenyekea, basi alipanda mbegu Pastor John mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa sasa tunapenda tusikie ushuhuda kutoka kwa dada yetu, mama yetu, Dada Happy Mwenda. Tuna imani ana ushuhuda mkubwa kwa Mungu aliyomtendea. Karibu dada Happy. Mpigieni makofi jamani mwenzenu. Kwani mmechoka? Tumechoka?
Leo ni siku ya furaha, ni siku ya kumshukuru Mungu, sio siku ya kulia, si ndio? Sio siku ya kulia. Leo hatulii, leo tunamshukuru Mungu, tunafurahi. Amen. Dada Hepi, karibu. Amependeza. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati huu na mahali hapa. Kwa kweli ni mapenzi ya Mungu na ni mpango wa Mungu kwa mahali hapa kwa wakati huu. Nashukuru Mungu kwa ajili ya vijana wanaoimba. Nimeona kwa kweli wana uchangamfu mkubwa katika kumtukuza Mungu. Mungu anapenda sifa. Nafikiri kuna mtumishi wa Mungu aliimba mpaka nguo zikalaluka. Niko hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye amelala. Mimi huwa nasema amelala na ninaamini amelala na ni kweli amelala. Mchungaji John Kidahna. Mtumishi wa Mungu huyu nilimfahamu mwaka 2016. Nilikuwa nimeenda kwa TB Joshua. Tulikuwa tumekaa watu tu wa nchi mbalimbali wengi sana, yani hata sijui elfu ngapi wanafika. Alikuwa amekaa pembeni yangu akanisalimia Kiswahili. Nikasema kumbe huyu ni Mtanzania mwenzangu niliyekaa naye, na akajitambulisha tu vizuri na akaniambia yeye ni mtumishi wa Mungu. Yaani hakuja kama mimi nilivyoenda, yani kama watu wengine, kwa sababu pale huwezi kujua nani ni mchungaji, nani ni padri, nani ni nani. Wote tunakuwa kwenye level sawa. Sasa tuliporudi huku Tanzania nikasema ngoja nikamtafutie yule mtumishi ambaye tulikutana naye kule, alinielekeza huduma yake iko sehemu fulani, lakini nilikuwa napafahamu pale, lakini nilikuwa naenda kwa ajili ya kujiandikisha kwenda kwa TB Joshua. Kwa kweli alibadilisha maisha yangu. Ndiyo nilikuwa naenda mara kwa mara kwa TB Joshua, lakini sikuwa na ile sehemu ya kuabudu kila siku. Yaani nilikuwa nimeshazunguka makanisa, sasa nimeamua siendi kanisani. Siendi, yani nakaa tu nyumbani nasali kwenye TV. Kwa hiyo sasa nikaa nimepata sehemu ya kuabudu. Yaani nilikaa kama miaka mitatu, yani siendi kanisa lolote. Naabudu tu kupitia TV. Kwa hiyo sasa nafikiri hata mwaka nilioamua sasa nitaenda kanisani, na Mungu ndiye alijibu maombi yangu. Niliposema sasa naanza kwenda katika ile huduma, kwa sababu hata kule sikuwa tulikuwa tunasisitizwa pamoja na kuwa unasali kwenye TV, lakini mnapokutanika wawili au watatu Mungu anakuwepo. Kwa hiyo na ile sasa nikaa nawaza nitaenda wapi, nikaa nimepata sehemu sahihi sasa. Na kwa kweli mtumishi wa Mungu alinifanya kumjua Mungu. Nilizunguka makanisa mengi, lakini kwa kweli wala sitani, nilikuwa simjui Mungu. Yaani naenda tu, unasali, ukishaenda imeishia hapo. Yaani tumemalizana mambo ya kanisani, lakini alinifundisha kuwa karibu na Mungu sana. Yaani kumtegemea Mungu, na ndio nilianza kumuona Mungu kwenye maisha yangu. Ndio labda kwa sababu kila siku nilikuwa naishi na, lakini sikujua kama hata kuishi tu kwenyewe ni neema ya Mungu. Hiyo nayo nilijifunza, nilianza kusoma Biblia. Nilikuwa ni yule Mkristo anasema church goers, sijui Joshua kuna neno moja alikuwa anasema, yani ni yule tu mradi unaenda kanisani kila Jumapili. Yaani ni kama mtoto anavyoenda shule, yani ni kama ratiba tu ya maisha au tunavyoenda sokoni. Lakini nikagundua kumbe, kwanza mara nyingi nilikuwa siendi kanisani. Mimi hata nilikuwa naona Jumapili ni siku ya kupumzika. Nilikuwa busy sana miaka hiyo. Kwa hiyo nilikuwa najua Jumapili ni siku ya kupumzika. Hata walikuwa wanaenda kanisani sasa, na huwa hawachoki, hata wapumzike hata siku moja. Lakini toka 2016 nilivyoanza kumjua mtumishi wa Mungu na kunifundisha neno lake, sijui kama nimewahi kuacha kwenda kanisani. Yaani hata kama naumwa, hata kama na shughuli ya kifamilia, wameshajua ni hata familia lazima niende kwanza kanisani. Yaani Mungu kwanza. Yaani Mungu kwanza, na kutouonea aibu wokovu.
Amen. Amen.
Mungu kwanza. Yaani Na nashukuru Mungu kwa sababu hata watoto wangu ni katika misingi hiyo sasa.
Amen.
Yaani ndio nilikuwa sasa ndio binti na watoto. Kwa hiyo yani ile imani ilianzia hapo kwangu na uzao wangu.
Amen.
Hata mume, mpaka kwa mume wangu naye imebidi tu, naye alikuwa ni wale wa Katoliki sana, lakini imebidi tu afate imani yetu. Mungu ameenda akimbadilisha. Na hata nilipokuwa nikimwambia mchungaji John, mbona mume wangu sasa tofauti, ananiambia Mungu ndiye anayebadilisha.
Amen.
Na kweli yani Mungu amembadilisha. Yaani nyie mkichelewa, yani nyumba nzima ndiye anaamsha haraka, kanisani kanisani kanisani. Yaani hiyo hata kama sipo atahakikisha anawapeleka watoto kanisani. Sasa kuhusu matendo makuu Mungu alionitendea baada ya kuja ya kwanza kwenda hapo kwa mchungaji John. Nafikiri wengi wanamfahamu Debora na nafikiri labda nilikuja kanisani kwa ajili ya Debora. Hapana. Mimi nilikuja kwa ajili ya kijana wangu mkubwa. Alikuwa na tatizo la moyo, alikuwa amefanyiwa operation ya kwanza India, akafanyiwa operation ya pili. Sasa ile mpaka naenda kwa TB Joshua ile ilikuwa sasa anatakiwa afanyiwe operation ya tatu. Nikatoroka kule India hospitali. Nikaambia na dharura natakiwa nirudi Tanzania kwanza. Ndio nikaa nimeenda kwa TB Joshua. Yule mtoto tulienda mwezi wa kwanza, tulienda mwezi wa 4. The same hospital. Mtoto akawa amepona kabisa. Yaani hata madaktari waliitana. Tulienda hospitali kubwa, yani kama mara mbili ya Muhimbili. Mtoto akawa amepona na mpaka leo ni mzima. Sasa kilichokuja kutokea, niwaambie ni Mungu alivyo mwaminifu. Ukimtafuta Mungu, Mungu hatakiwi ubipu, yani uende tu hivi kidogo tu unazembea. Kumtafuta Mungu kunahitaji kuwekeza, yani juhudi.
Amen.
Mimi nimejifunza kukesha pale kanisani.
Yes.
Mimi nilikuwa siwezi kukesha, ninavyopenda kulala, yani nikeshe ili iweje?
Amen. Amen.
Yaani nimejifunza kwa Pastor John, nafikiri kanisa wakati ule ndio bado tuko wachache. Nilikuwa sijawahi kukosa mkesha, iwe ilikuwa Jumanne na Alhamisi. Yaani sikosi mpaka hata vitoto vyangu vidogo. Nakumbuka yule mtoto mdogo alikuwa miaka 5 sijui 6, na msomba hivyo hivyo, yani nyumba nzima mkesha ni mkesha. Ikija Bible study, nilikuwa sikosi Bible study. Yaani sikosi Bible study na sikosi Jumapili. Sasa katika kumtafuta Mungu kwa bidii sana, yani nikamwambia Mungu, bado yule mtoto kupona, nataka nikuone. Sasa na Pastor John akawa ananitia moyo. Alafu kama kila tulikuwa tukienda, yani kila baada ya miezi mitatu nilikuwa naenda kwa TB Joshua, naenda na Pastor John. Nakumbuka hata kuna siku moja kuna kitu kilinishangaza sana. Tena kilikuwa kinamhusu Anet. Tulikuwa Prayer Mountain, Pastor John akanifuata. Mimi nilikuwa nimekaa kivyangu na yeye kivyangu. Akaambia, akamwambia Anet yuko na mtu fulani sehemu fulani.
Amen.
Mwambie achane na huyo mtu.
Amen.
Nikaenda nikampigia Anet kwenye WhatsApp. Pastor John anasema uko sehemu fulani na mtu fulani.
Amen.
Na kweli Anet akaniambia yuko na huyo mtu. Sasa nikajiuliza yuko Nigeria, anaonaje huyu mtu wa Tanzania?
Amen. Amen.
Nikasema kumbe na mimi natakiwa nikazane kusali na mimi Mungu atende.
Amen.
Yaani nikawa nitia imani. Siku nyingine tena tumeenda kule, binti yangu Debora akawa haonekani. Babake akasema Debora ameondoka, amesema anaenda kanisani, sijui mambo ya Christmas, sijui kuna maandalizi gani, haonekani. Ameulizia mpaka barabarani labda kuna ajali imetokea. Pastor John nikamfuata. Nimeenda nimepanic kweli. Yaani kama alivyokuwa, yani anakujibu tu simple. Yaani wewe unaona tatizo kubwa lakini anakujibu simple tu.
Amen.
Nikamwambia Debora haonekani, babake amemtafuta kila sehemu, kanisani hayupo, nimwapigia simu. Unajua Pastor John alichonijibu? Akaambia mama katulia, endelea kuomba. Debora baada ya dakika 20 nitakwambia Debora yuko wapi. Na kweli dakika 20 hazikufika Pastor John akanifuata. Akaniambia Debora alivyotoka nyumbani akwenda kwa moja kwa moja kanisani, alipitia kwa na binti moja alikuwa anaimba kwaya na mamake, wanakaa kule Bahari Beach. Walikuwa majirani zetu. Binti moja alikuwa anafanya TRA. Akaniambia Debora alipitia kwa Grace, kwa hiyo amekaa sana kwa kina Grace ndio ameenda kanisa. Nikajiuliza tuko naye mchungaji John hapa. Amejuaje kama Debora? Na kweli Debora tulivyo, babaka akaniambia hivyo hivyo alipitia kwa, si tuna jina lingine sababu na sisi kipindi hicho tunakaa Bahari Beach tulikuwa tuna jina la babake tunalifahamu. Akanipa the same story ya mzee Mgurusi.
Mugurusi.
Debora alipitia kwa mzee Mgurusi, yani the same story Pastor John alioniambia ndio niliokuja kuisikia huko.
Amen.
Nikajua ili uwe karibu na Mungu unatakiwa ujitoe sadaka.
Amen.
Pastor John alijitoa sadaka.
Hakika.
Alijitoa sadaka. Na katika sisi kuendelea kumtafuta Mungu kwa bidii, ndivyo Mungu alivyojibu. Alijibu yani yale ya ndani ambayo yalinishangaza, yalishangaza familia nzima, na akatupa ulinzi. Nafikiri siku moja wanajua waliokuwa wanakuja sana kwenye mkesha kilichotokea kanisani. Debora alivyolipuka akaanza kuongea vitu vya ajabu. Yaani tuliwajua watesi wetu kupitia kwa Pastor John. Yaani ni vile tulivyokuwa tunafikiria mtoto ni mgonjwa, anaenda anafanyia operation, wewe unaona ni kitu cha kawaida, kumbe haikuwa hivyo. Kulikuwa na watesi wako nyuma, wenye nguvu, yani ya mwili, wenye nguvu ya pesa na nini. Na Debora alivyoanza kulipuka kanisani, aliongea mambo mengi. Nafikiri akina Yuda na wengine hata akina Aneti wanajua.
Amen.
Niliogopa. Nikasema, sasa watu wakija kusikia huyu analipuka watu 300 wako hapa, wanafahamu hao watu wanaotajwa, itakuwaje? Nikabidi nifuate Pastor John. Akaniambia, mama, usiwe na wasiwasi, Mungu ameruhusu, ni Mungu huyo huyo atakaye kulinda, ni Mungu huyo huyo atakayejua njia itaendaje. Kweli nikawa na amani. Yaani alikuwa akiniambia kitu na mimi nakishikilia kile kile na nasimama kwenye maombi.
Amen.
Na kilichokuja kutokea, wale watu hawakuwahi kuniuliza, lakini siku isiyo na jina walimfuata mume wangu wakakiri wanachokifanya kwenye familia yetu.
Amen. Amen.
Na Mungu aliwapiga kweli kweli, yani mpaka leo hivi. Na bado sisi tuna ulinzi wa Mungu kwa sababu tumeendelea kusimama.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo ninachotaka kuambia, na kingine tena, hapa sehemu tunaoishi tulinunua ardhi, ndio wanasema kukombolewa. Vitu vingi mimi nilikuwa sivijui. Kwa hiyo tuliponunua ile ardhi, bahati nzuri tukatokea tuko karibu na kwa Pastor John. Nikamweleza tu Pastor, tuna mpango wa kujenga hapa kwa miaka 10 hivi na hivi. Akanambia, mama, hapana, yani hapa miaka miwili mitatu haishi. Nikasema ndio maana wanasemaga walokole wamechanganyikiwa. Hivi pastor ananiambia hivi, anafikiri rahisi hiyo hela itapatikana wapi? Yaani kaa tu najisemea kimoyoni. Lakini huwezi kuamini. Na pastor akawa anapita kwa muda wake kuombea. Kimwambia pastor uje ende setu, kaniambia ndio bwana nishapita mama nani, mama Debora, nimeshapita hivi na hivi, nimeombea sipako stage hii. Ah? Na sisi sasa nikajua kumbe maombi ni muhimu. Na sisi, na mimi na mume wangu, kutokana na vile pastor alivyokuwa ametujenga katika imani, pamoja na kuwa mume wangu alikuwa aje pale kanisani, lakini pastor alikuwa anakuja nyumbani, sisi tunasali.
Amen.
Sisi alikuwa anakuja nyumbani, nyumbani kwangu kuna madhabahu na ndiye aliyoifungua hiyo madhabahu. Hata before madhabahu alikuwa anakuja. Kwa hiyo na sisi tukawa tunakusanyana kila Jumapili tukitoka pale kanisani, mume wangu aje pale Mahanaim, lakini tunampitia nyumbani, tunaenda kwenye lile eneo la ujenzi, tunaomba, tunashikana mikono. Neno la Mungu kupitia kwa mtumishi wa Mungu likatimie. Na huwezi kuamini, tulipanga kujenga kwa miaka 10, tulimaliza kwa miaka 3 ile pastor aliyotamka.
Amen. Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa maisha ya pastor. Ni mtu ambaye amebadilisha maisha yangu kabisa, yani totally, yani kabisa, mimi na familia yangu. Kwa kweli ni neema ya pekee, na kama ningemkosa katika maisha, nahisi kama ningekuwa kuna kitu Mungu angenichukua, kuna kitu ambacho ningekuwa nimekimisi duniani, au maisha yangu yote yangekuwa useless katika dunia hii bila kumjua mtumishi huyu wa Mungu. Kwa hiyo nasisitiza, kama yeye alivyoondoka katika imani, nilibahatika kumuona siku zake za mwisho na tuliongea, tusimame katika imani, tusimame katika upendo, tusimame katika kusamehe, tusiweke vitu moyoni, tuangalie msalaba.
Amen. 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 Amen.
Tuangalie msalaba. Madhehebu sijui vitu gani havitupeleki kwa Mungu wala havituweki karibu na Mungu.
Amen.
Punguza mambo mengi. Mimi nimepunguza mambo mengi katika maisha yangu.
Amen.
Yaani mimi naishi maisha ya sambusa, kazini, nyumbani, kanisani. Naishi maisha ya sambusa. Alafu ukimtumainia Mungu hata watu wengine wabaya watakimbia wenyewe.
Amen.
Rafiki yako atakuwa ni Biblia. Mimi sina muda wa kuchezea.
Amen.
Mimi ni neno la Mungu, kusoma Biblia, kumtafuta Mungu.
Amen.
Kwa hiyo jamani, hasa vijana, nimefurahia hapa kuna vijana wengi sana mna neema. Ni neema sana kumjua Mungu. Yaani mimi nasema ningemjuaga Mungu hata kabla hata sijaolewa. Labda hata machangamoto mengine nisingekutana nayo. Nishamjua kwa sasa.
Kuchelewa kupo kwa Yesu, usiseme nitampata kesho, kwa sababu hakuna anayejua kesho yake.
Amen. Amen.
Ni leo, yani chukua hatua kumtafuta Mungu kweli kweli.
Amen.
Usichanganye mambo. Unapokuwa kwenye nyumba ya Mungu usichanganye mambo. Nenda kwa nia moja, usiende kwa kubomoa, kwa kuharibu nyumba ya Mungu, kwa kuweka maneno, sijui kwa kufanya. Mfate yule Yesu, yani angalia msalaba, mfate Yesu. Kwa hiyo nyie vijana na wasii sana, mnapokuwa katika nyumba ya Mungu, kaa katika nyumba ya Mungu kwa kutetemeka. Yaani hata unachofanya chochote hapa, sema namfanyia Mungu, fanya kwa kutetemeka. Mungu ni mkuu mno.
Amen.
Usimwangalie mwanadamu. Hata unapomtukuza Mungu, unapofanya kazi ya usafi kanisani, unapofanya chochote, fanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yaani usiseme pastor ananiona, sema Yesu yule ananiona. Na jifunzeni kuzungumza na Mungu wakati wote. Hii tulifundishwa kwa TB Joshua, nao nimeona imenibadilisha. Kuna meditation, unaongea na Mungu kimoyo, itakupunguzia mawazo mabaya.
Amen.
Omba toba. Yaani unaweza ukawa mimi na hata nikiwa nafanya shughuli zangu ofisini, huku nasali kimoyomoyo. Kwa hiyo hata mtu ametuma kitu kibaya anakuta niko uweponi mwa Bwana. Akituma kwa watoto wangu anakuta niko nawaombea. Akituma kwa mume wangu, akituma kwenye kazi zangu anakuta niko uweponi mwa Bwana muda wote.
Amen.
Hicho ni kitu muhimu, na hata marafiki wabaya watakimbia, kwa sababu wewe ukiwa uweponi mwa Bwana wewe ni moto. Yaani wewe ni moto.
Amen.
Wewe ni moto. Kama unafanya biashara utakosa wateja.
Amen.
Kwa sababu Yesu hawezi kuacha wewe mtu wake ukakosa akampa mtu mwingine. Na kila utakachoomba utapata.
Amen.
Imani, yani wewe imani, jenga imani yako kwa Yesu. Jenga imani yako kwa Yesu.
Amen. Amen.
Na kila kitu utaona kikienda kwenye mstari. Hata watu wakikaa vikao kupangia baya, yupo ukutetea. Yesu unayemwabudu anakutetea. Hiyo ndio wito wangu. Nashukuru Mungu kwa ajili ya eneo hili. Naona ni kubwa, ingawa sijajua linaishia wapi, lakini mimi imani yangu, yani hata Mahanaim zikafunguliwa sijui ngapi, as long as wanamwabudu Mungu wa kweli, as long as tunamtafuta mtu, yani hakuna haja ya kugombania nini wanasema jembe au shamba, wote tunamtumikia nani?
Amen. Amen.
Si Mungu yule yule.
Mungu ndio.
Kwani nia yetu ni nini? Si twende mbinguni?
Amen.
Nia yetu siku moja twende mbinguni. Yani zote ni kama sahani. Pastor John alikuwa anasema ni sahani.
Kabisa.
Kuna za udongo, kuna za kioo, kuna za plastiki, kuna disposable. Lakini nia nini? Sikushiba. Hapa watu wamekunywa soda za aina mbalimbali, lakini nia nini? Sikupoza kiu. Kwa hiyo tufanye tukae kiimani zaidi. Tukae kiimani zaidi. Tumtafute Mungu na tutauona ukuu wake. Mungu ni mkuu, Mungu ni mwema na Mungu anatenda.
Amen. Amen.
Nashukuru sana.
Amen. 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 Ubarikiwe sana dada Happy. Pigeni makofi jamani kwa ushuhuda wa nguvu wa kutujenga sana sana sana.
Bwana.
Ushuhuda wake kwa kweli nimeupenda. Kwanza amenifundisha kuwa na juhudi. Juhudi ya kumtafuta Mungu. Usichoke. Juhudi ya kumtafuta Mungu asubuhi, mchana, jioni, usiku. Wewe mtafute Mungu. Na unapomtafuta Mungu usimwendee na majibu yako. Kuna mwingine anamtafuta Mungu tayari ameshamwekea limit ya majibu yake. Anamwendea tayari ameshamwekea, anatafuta mchumba. Mimi nataka mchumba wa aina hii. Na ikifika mwakani mwezi fulani tayari wewe umeshanipa. Usimwendee Mungu na hayo majibu. Muombe Mungu akupe. Wewe fanya juhudi ya kumuomba asubuhi, mchana, jioni. Inawezekana yule unayemtaka wewe ni wa Tanzania, Mungu anakuletea mchumba kutoka Uingereza.
Amen.
Kwa sababu gani? Ana sababu, anajua kile alichokuweka ndani yako watakuwa kukifanyia kazi Uingereza, ili na wao kule wamjue Mungu. Kwa hiyo using'ang'anie kumpangia Mungu majibu. Tuache kumpangia Mungu majibu. Pia ametukumbusha Daefu ubarikiwe.
Amen. Amen.
Hiyo ya skoni Bwana anajua.
Mama.
Kwa kweli mimi mwenyewe siku hiyo nilipopigiwa simu ilikuwa ni siku ya mkesha wa mwaka mpya. Nilishtuka. Niko Tanzania, Dar es Salaam, Mbezi Beach, baba yuko Nigeria. Amejua nilikuwa na mtu fulani sehemu fulani.
Amen.
Na ni kweli nilikuwa na huyo mtu. Baadaye nikaja kugundua kati ya yale ninayopitia yeye ni mtesi wangu. Yaani nilikuja kugundua kupitia baba. Ni mtu ambaye nilikuwa nasali naye kanisani, nakaa naye, namsalimia kwa heshima zote. Kumbe yeye ni mtesi wangu, mimi nilikuwa sijui.
Ila Mungu kwa kupitia Pastor John alimuonyesha kaa mbali na huyu mtu. Na nilivyoanza kukaa naye mbali, akaanza kunichukia. Akaanza kuniletea visa. Nikajua aha, kumbe ni kweli. Kwa kweli kwa hilo namshukuru Mungu sana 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 sana.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo jamani, vijana wenzangu, tufuate ushauri wa mama.
Amen.
Unavyoenda kumfuata Yesu, unavyoenda kanisani, usiende na mwingine anaenda kanisani tayari anakuwa anaenda, mimi naenda na shida fulani. Hapana. Ukienda kanisani mtafute Yesu kama Yesu. Yeye kama yeye. Yeye akishakujia na vingine vingi vyote atakuja kwako, yani vitakuja.
Amen.
Atajua yeye atakupa kwa muda gani. Lakini wewe usianze kwenda sasa naanza kwenda Mahanaim, nahitaji mchumba. Nataka kwenda hivi, nahitaji kwenda kusoma. Hapana, mtafute Yesu. Ukishamtafuta akishakaa kwa wingi ndani ya moyo wako, vile unavyovihitaji bila hata kumuomba, vinakuja, vinakuja, vinakuja vyenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena. Amena sana.
Amen.
Mama kanibariki katika vitu ambavyo ameongea vingi mama. Kama ulikuwa makini kusikiliza. Kuna hichi cha mwisho amemalizia akataja makanisa. Makanisa, haya makanisa tulionayo ulimwenguni ya kwa Kiingereza tunaita ni local churches. But we have a universal church ambao ni moja. Ndio maana Yesu anasema nitakuja kulinyakua kanisa.
Kanisa.
Mama aliongea point pa kama ulim nani vizuri utamuelewa vizuri.
Amen.
Na kingine pia ni imani kwenye ushuhuda wake. Ushuhuda unajenga. Mama nimemsikiliza vizuri, kuna kitu kazungumza pale.
Amen.
Pastor John alikuwa sio mtu wa sio mkali. Hata yeye mwenyewe anasemaga au ni unaongeaje? Maana mimi niko tu hivi hivi. Kwa sababu kuna watu nawaambia, anasema pastor ungeongezea kabisa pale kwa sababu ulisema tu kimzamzaa. Alikuwa akisema akitamka jambo kama mama hapo alimtamkia hivi kwamba baada ya miaka 3 utajenga.
Amen.
Rahisi tu, alikuwa anatamkaga rahisi tu.
Amen.
Na Pastor John neema ya kuona Mungu alikuwa amempa. Alikuwa anaona, alikuwa anachungulia.
Sana.
Hatukikaa wapi? Akija na kuambia papa papa. Paka unasema naota. Ni kweli neema hiyo Mungu alikuwa amempa sana. Ila kitu pekee pia akampa unyenyekevu. Na ndio maana ile Mungu ile neema aliyokuwa amempa iliendelea kutumika kwa sababu alijishusha.
Amen. Amen.
Alinyenyekea sana.
Amen.
Hakutaka tu muite nani majina mengine tofauti na mchungaji.
Amen.
Ila kwa vitu alivyokuwa naona akichungulia hapa vikubwa sana.
Sana.
Vikubwa sana. Kwa imani zetu pale unapotamkiwa na mtumishi wa Mungu, kuwa na imani.
Amen.
Uwe na imani.
Amen.
Uwe na imani.
Amen.
Wanasema imani huja kwa kusikia,
Kusikia uje.
na imani hiyo hiyo kwa mtu wa mataifa ni upuuzi.
Amen.
Mama hapa alisema kitu kimoja, akasema pastor alimwambia kwamba utajenga kwa miaka 3, na hakuwa na hela, labda akiangalia kikawaida haoni kitu alichokizungumza pastor alikizungumza kwa imani, ila mama kilichopaswa kufanyika pale na yeye atengeneze imani. Na ndio maana imani mambo yake kwa mtu wa mataifa akiangalia ni sawa na upuuzi. Yaani unaambiwa kitu ambacho hakipo kana kwamba kitakuwepo, ili ukiijenga imani yako ukaamini na hakika inakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mama, Mungu akubariki sana.
Amen.
Katika ushuhuda wako umenijenga pia pakubwa. Naamini wengi tumebarikiwa na ushuhuda wako.
Amen. Amen.
Upo ushuhuda mwingi mwingi mwingi.
Amen.
Na naamini soda zimetubariki pia.
Amen.
Maana naona watu hawasemi hata amina, wanakunywa soda.
Amen.
Fikiri labda tupate sebene kidogo, hii soda tuliyopata tuone kidogo, afu tukitoka hapo kuna ushuhuda mmoja wa mama yangu mmoja nitamleta hapa naye atashuhudia kitu.
Amen.
Ama Mungu akubariki sana.
Amen. Tobi, kuna ule wimbo Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, yuko hapa, yuko Yuko hapa, yuko hapa.
Amina. Yuko hapa Yesu, yuko hapa. Yeah.
Praise. Praise, tutendeni haki. Huo wimbo wa Goba nao alikuwa anaupenda sana sana.
Baba alikuwa anapenda sana kuimba, japo alikuwa anasema sauti yangu mbaya, ila alikuwa anapenda sana kuimba. Kwa hiyo tuimbe kumwenzi Pastor.